Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jioni hii ya leo ambayo tumekutana hapa. Mbele yenu tupo wanaharakati huru wa dini ya Kiislamu na kila mmoja akiwa na shughuli zake. Tunaye mwadhiri wa kimataifa duniani na Tanzania Sheikh Saidi Mwaipopo, lakini pia niko hapa Sheikh Sharifu International. Leo tumewaita kwa kadhia mbili muhimu sana, na kadhia hizi kwa sababu zimegusa dini ya Kiislamu, Uislamu na Waislamu. Jambo la kwanza tunataka tuzungumzie sakata la tabibu Mwaka J Mwaka kuhusiana na tamko ambalo limetolewa na kamati ya mashehe, baraza la mashehe la mkoa wa Dar es Salaam likiwa chini ya Shekhe Alhadi Musa Salum pamoja na kushirikiana na kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ushahidi, katika ushahidi wa barua ambayo iliyotolewa kwa tamko maalum, barua iliyosainiwa na shekhe wa mkoa, saini iko hapa ya shekhe wa mkoa, na barua iliyosainiwa pembeni na kadhi wa mkoa juu ya kubatilisha ndoa ya Dr. JJ Mwaka. Kwa hivyo imesainiwa na shekhe wa mkoa, ikasainiwa na kadhi wa mkoa. Barua iko hapa tunayo. Lakini pili, baada ya sakata hili jana kukaibuka katika vyombo vya habari baadhi ya maneno ambayo Dr. Mwaka akayatamka ya kejeli, ya kuudhi, ya kufitinisha, ya kudharau na ya kudharau mpaka viongozi wa dini ya Kiislamu. Maneno mengi sana ameyatamka, ikiwemo na kuzungumza neno wahuni. Ili neno wahuni amekuwa akilirudia mara kwa mara, na kuna maswali ambayo sisi tutamuuliza, lakini kuna maswali ambayo tutaiuliza BAKWATA. BAKWATA Taifa chini ya Sheikh Chizenga, ambaye huyu tutamuuliza leo pia maswali, kwa sababu kipengele cha BAKWATA cha katiba, nataka mnisikilize vizuri kabla sijampa Sheikh Mwaipopo aongee. Tunaongea kwa data, hatuongei kama tulivyo, tunaongea kwa data. Kipengele cha BAKWATA cha katiba ambacho nitakisoma, mnisikilize vizuri. Katiba ya BAKWATA katika baraza la mashehe mkoa. Baraza la mashehe mkoa litakuwa na wajumbe wafuatao: shekhe wa mkoa, kadhi wa mkoa, katibu wa baraza la mashehe la mkoa, katibu wa kadhi wa mkoa, mashehe 9 waliochaguliwa na mkutano mkuu wa mkoa kuingia katika baraza. Sikiliza kazi za baraza. Hii ni katiba ya baraza, ibara ya 49. Baraza la mashehe la mkoa litakuwa na mamlaka na madaraka haya yafuatayo. Baraza la mashehe la mkoa litakuwa na mamlaka na madaraka haya yafuatayo. Kwanza, kutoa uamuzi wa masuala ambayo hukumu yake moja kwa moja imo katika Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kupeleka mbele masuala hayo katika vikao vya baraza la ulama ikiwa hapana budi, ili kupata ufafanuzi au uamuzi wa mwisho. Pili, kutoa maamuzi juu ya mizozo mbalimbali ya kidini katika mkoa, kutoa miongozo mbalimbali ya mafunzo ya kidini katika madrasa, shule na kadhalika. Tatu, kuchunga nidhamu ya dini. Tano, kusimamia ndoa. Narudia kipengele cha tano, katiba ya BAKWATA hii sio mimi. Katiba ya BAKWATA sio mimi. Kipengele cha tano, kusimamia ndoa, talaka, wasia, mirathi, wakfu, hiba na mambo mengine ya kisheria katika mkoa, na kutoa maamuzi juu ya masuala hayo kwa mujibu wa kisheria, kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Hii ni katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hivyo maamuzi yaliyotolewa ya kuvunja ndoa ya JJ Mwaka kikatiba iko kikatiba kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA ibara ya 49 katika kipengele cha kadhi shekhe wa mkoa na wajumbe wake. Ili tutalifafanua ili muweze kuelewa. Lakini leo hii tukaona tena press nyingine ya Chizenga na kamati yake ya maulama, anachanganya Waislamu. Chizenga, acha kuchanganya Waislamu. Kwa nini unachanganya? Baraza la mkoa limefuata katiba. Wewe unasema baraza la ulama limekaa lini wakati shekhe yuko nje ya mkoa, hayuko hapa Dar es Salaam? Tuambie shekhe amerudi lini? Vikao mmekaa lini kujadili hili tamko la Mwaka, na lini maamuzi hayo yamefanyika? Mwaka ameongea jana, nyinyi leo mnakuja kama baraza la ulama Tena mmekutana watatu, ukiwemo Chizenga, akiwemo Jongo na Mkoyogole. Mnasema kwamba ndoa hii inarudishwa tena katika mahakama ya kadhi. Huyu kadhi yupi? Na kadhi alisha saini hapa kuvunja ndoa na saini yake ipo. Kuna maswali ambayo Sheikh Mwaipopo atauliza na tunataka ajibiwe, na Chizenga tunataka atueleze katiba. Je, Chizenga anavunja katiba ya BAKWATA? Na kama anavunja katiba ya BAKWATA, Chizenga anatakiwa ajiuzuru, kwa sababu huyu amewaita mashekhe wahuni. Unapohalalisha ile ndoa, maana yake kweli hawa mashekhe ni wahuni. Maswali ya msingi Dr. Mwaka tunamuuliza, anauliza hivi hivi, Dr. Mwaka yuko na mke wake kwa muda wa mwaka mzima pasipokuwa na huduma zozote. Kama Chizenga anasema Dr. Mwaka ni mkewe, basi tunaomba Mwaka akamchukue mkewe ajitokeze hadharani aseme mke wangu huyu hapa. Huwezi kusema una mke umekaa mwaka mmoja hauko naye. Hiyo ni songisongi ya bongi saa, na itakuwa ni uvunjifu wa amani, kwa sababu kila mtu apewe haki yake. Sasa naomba nimkaribishe mwamba mkurugenzi Sheikh Mwaipopo ili aweze kuongea. Atazungumza kuhusu Dr. Mwaka na atazungumza kuhusu baraza lililokaa leo na maamuzi yaliyotolewa. Tunasema baraza limetoa maamuzi ya kupingana na katiba yao ya BAKWATA.
Naam.
Karibu.
Asante.
Kama hataki ndoa, kama hataki ndoa mnamlazimisha ya nini? Mnataka mumrudishe mje mkute kapigwa kisu? Mtabeba nyinyi hiyo dhamana? Ndoa haikuvunjwa BAKWATA, ila BAKWATA wao wanabatilisha lile tamko, talaka inatolewa mahakamani.
Naam.
Dr. Mwaka amegewa siku 30 za kuapili ile kesi, kwamba ana uwezo wa kwenda popote, lakini matokeo yake siku ya siku ameamka katika vyombo vya habari anamshambulia shekhe wa mkoa, anasema muhuni, anazungumza maneno ya ajabu.
Anashambulia mashehe.
Sasa muhuni maamuzi aliyafanya peke yake au kulikuwa na watu wengine wanayafanya maamuzi? Na wewe mufti ndio umemteua shekhe wa mkoa akusaidie katika kazi zako, lakini leo anaibuka Chizenga, Mkoyogole, Jongo, hata walipotokea hatujui wapi, wanakwambia kikao kimekaa cha kamati ya maulama. Kamati ya maulama imekaa lini? Tupeni rejea ya hadidu ya washiriki walioshiriki kwenye hiyo kamati wakasaini. Alafu isitoshe za chini chini kabisa, Chizenga ulishaandika barua ya kujiuzuru ukatibu wa baraza la ulama.
Naam.
Sasa tuonyeshe barua yako inayoonyesha kwamba wewe umerudi, kwamba umerudishwa au umerudi. Acheni kuchezea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tena alisema amuelewi mufti.
Hii ni dini.
Naam.
Hii ni dini. Sasa kama ni dini, mngemwacha Dr. Mwaka aende mbele, kwa sababu kuna mamlaka ya kisheria, angeenda mahakamani, kule ndo kuna haki zaidi. Kama kwenye dini angekataa, angeenda mahakamani. Lakini Mwaka amesema anapeleka barua asubuhi, nyinyi BAKWATA kabla ya swala ya Ijumaa mmeita waandishi wa habari, mnaanza kukaa, oh tunatengua. Kwa hiyo maana yake mnataka kumdhalilisha mwenzenu aonekane imetoa maamuzi mabaya au maamuzi sio sahihi. Kwa hivyo tunaomba Mufti Shekhe Mkuu wa Tanzania, ili swala linaweza likadhalilisha taasisi yako ambayo ni kubwa na Waislamu wanaiheshimu. Shekhe wa mkoa ni mtu wako, au kina Chizenga ni watu wako, kama alivyosema Mwaipopo. Ikiwezekana kama kuna machawa wanachezea dini, kwenye dini ya kuhitajiki machawa, kwenye dini kunahitajika watu wenye ikhlasi nia, watu wenye uchungu na dini, na wasifanye maamuzi eti kwa sababu labda kuna mkono wa rushwa umepita. Taarifa zote sisi tunazo, mambo yote yanayofanyika tunayo, lakini leo tunalozungumza kwamba Mwaka unachotakiwa ni kuapili kesi yako, kuipeleka katika ngazi zinazostahili, lakini sio nyinyi mnarudisha tena katika mahakama ile ile ya kadhi ambayo kadhi yule yule yuko chini ya Sheikh Alhadi Musa. Sasa maamuzi yakitolewa tofauti na yaliyotolewa haya, mtasemaje? Ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita kwa mapenzi makubwa kwa sababu tunaiona dini ya Kiislamu inataka kuwekwa katika propaganda za mitandao ya kijamii. Haya mambo sio Simba na Yanga, haya mambo ni imani. Kama ni imani, isitokee taasisi moja hawa wanabatilisha, alafu anakuja mtu mwingine anaidhinisha. Hawa waumini wenu mnawaweka katika sura gani? La mwisho kabisa, tunawaomba baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam limchukulie hatua za kisheria Dr. Mwaka, ikiwezekana kwa kumshtaki kwa kuwaita wao wahuni, na aonyeshe hadharani kwamba uhuni wao uko wapi, aonyeshe hadharani, kwa sababu neno wahuni amelirudia mara kwa mara. Kama yeye ni msafi, yeye sio muhuni, basi aonyeshe uhuni wa hawa mashehe aliyowasema kwamba wahuni hawa hawa watanisaidiaje katika ugawaji wa mali. Kwa nini umekimbilia ugawaji wa mali? Kwa sababu hata talaka haijatoka mahakamani. Maana yake hapa kuna jambo liko chini ya kivuli. Tunaomba taasisi Za haki zinazotetea kina mama, wamsimamie huyu mama, wamtetee huyu mama, wamsaidie huyu mama ili apate haki yake inayostahili. Ndugu zangu wapenzi, kama kuna maswali tunaomba muulize maswali yenu yanayohusiana na kadhia hii tuliyokuwa nayo. Tunatoa maswali matano ili na sisi tuweze kwenda salati al-asri na nyinyi muweze kwenda kupeleka ujumbe wa kheri. Sisi tunasema kwamba talaka iko pale pale. Kamati ya baraza la maulama imevunja katiba ya BAKWATA, ila shekhe wa mkoa na kadhi na wajumbe wake wametekeleza katiba ya BAKWATA, ibara nimeisoma ya 48. Asanteni sana.